Katika kurasa za magazeti ya udaku. Leo tunayo gazeti moja tu la Ijumaa ambalo limepambwa na habari kubwa inayosema Wema naye atoa kauli ya kifo chake baada ya Shilole. Wema naye atoa kauli ya kifo chake. Habari nyingine katika gazeti inasema kesi yake na tajiri wa Uganda. Jack Pemba asusa gari, Jack Pemba asusa magari ya bilioni 1. Ndugu wa Charuka walalamika kuchafuliwa na video ya ngono. Hili ni gazeti la Ijumaa likiwa na habari hii. Ubuyu, kipigo cha mzeesha Husna Maulidi. Basi kumfahamu Husna Maulidi ni nani, nunua gazeti lako hili la Ijumaa uweze kufahamu kwa ndani zaidi yeye ni nani. Na hizo ndio habari ambazo zinatawaliwa na gazeti hili katika upande wa mbele, na katika upande wa nyuma gazeti hili katika upande wa mbele ilikuwa ni upande wa nyuma, katika upande wa mbele na pamoja na habari kubwa inayosema polisi wafunguka ripoti ya Masogange. Polisi wafunguka ripoti ya Masogange. Na uchunguzi wa kifo cha Masogange. Sasa polisi wamefunguka, na hili ndio gazeti la Ijumaa likiwa limepambwa na habari hiyo kubwa kabisa kabisa hapa katika gazeti hili la Ijumaa. Ni siku 10 baada ya kifo chake, Kamanda Muliro aongea na Wikienda. Hii ni Ijumaa Wikienda likiwa na habari full habari ya Masogange na uchunguzi wa kifo chake. Habari nyingine nasema kinachomaliza ma video queen Bongo chaanikwa. Ni kipi hicho basi kinachomaliza kama kila tunda ambao wanashinda kwenye mahoteli huko wanakula bata tu na wengineo? Basi mtajua. Basi nunua gazeti lako hili la Ijumaa uweze kufahamu kwa undani zaidi kama we ni mpenda habari za udaku na habari za mastaa wa kibongo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, udaku kila siku tutakuwa tunakuwekea hapa. Usisite kusubscribe katika chaneli yetu hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kwa ajili ya kupata video zetu zote ambazo zitakuwa zitadondoka katika chaneli yako hii. Asante sana na Jumatatu njema.